Pause. Oya, sogeni hapa basi nipate mzuka. Mama vipi huko? Mko poa? Nimewamisi siku nyingi eh? Eh? Mimi nilimkacha yule jamaa yule bwana. Alitaka kuchukua kichwa. Ikabidi mwachie vumbi, si imekaa poa? Eh? Mimi nilitii sauti ya Bwana bwana, nilisikia Lema, mchukue mama na mtoto. Uondoke mpaka nchi nitakao kuambia. Ingekuwa ungefanyaje? Unasepa sio? Sasa ndugu zangu, tunafanya mikutano ya kisiasa ya kuwatangazia kwamba tarehe 27 mwezi wa pili, Jumanne kesho kutwa, Arusha itasimama. Arusha itasimama. Juzi tulikuwa tunakagua barabara na polisi kutoka makao makuu na RPC. Tunapanga namna gani watatulinda. Hadi nikawauliza, hivi nyie ni wale wale polisi ama nyie mmetoka New York? Sababu hao mazoea ya kuwepo, sio? Sasa najua wenzangu wameongea sana, na nafikiri mchungaji Msigwa atapaswa kuongea sana, mumsikilize. Ni kichwa hichi, si mnakijua? Hiki kilikuwa kikisimama bungeni lazima watu watafutane. Huu ni mkutano wangu wa pili, na nikitoka hapa taenda Olorieni kuwakumbusha na kuendelea kuisengenya CCM jinsi ambavyo imetufanya kuwa maskini. Hali ni mbaya sana sasa hivi ya maisha, mbaya sana. Ukitaka kula wali nyama usiku wa leo ni 6,100. Jumlisha nyama kilo shilingi 10,000, 16,000. Ni 16,000. Ukiweka viungo shilingi 2,000 ni 18,000. Kama mama anafanya umachinga anakwenda mjini, anakaa Murieti, ukaweka nauli 1,500, yani kwenda 700 kurudi 700. Maana yake ili ule walinyama kwa siku unatakiwa uwe na shilingi 20,000. Uongo mama zangu? Mimi nilikwenda kununua chakula hapa karibu na Impala. Mchungaji Msigwa, nilipoenda nikanunua viazi, magimbi, nyanya, pilipili hoho na vitunguu na vitu vingine, matunda. Wakaniambia shilingi 53,000. Nikahisi wameniibia. Nikasema, mama zangu jamani, mama zangu, mimi mtu wenu tena mnataka kunifanyia hivi, imefikaje? Nikamwaga vile vitu kwenye siti ya nyuma ya gari ili turudie kuhesabu. Nikakuta kuna kitu alikuwa amekisahau cha 9,000 ikafika 63,000. Nikajiuliza moyoni, mama ntilie, dereva bodaboda, machinga na mfanyakazi anayefanya kazi baa ama hotelini anayelipwa 120,000 anawezaje akaishi tena Tanzania? Ukiwa unalipwa mshahara wa 300,000, inatakiwa matumizi yako yasizidi shilingi 2,000 kwa siku. Kwa mtu anayelipwa 300,000 ama 400,000 ni mwalimu, anafundisha Lemara ama kule VETA, atapanda gari shilingi 750 kwenda, atarudi kwa 750, hiyo ni 1,500. Kwa wiki kuna siku 5 za kazi, atatumia nauli 7,500 kwa wiki, maana yake 30,000 kwa mwezi. Mwalimu mwenye mshahara wa 400,000 huyo, akiwa na watoto 4 ama 3 na mume wake, chai asubuhi Usiweke Blue Band, usiweke peanut butter, weka mkate mkavu na chai kavu, watatumia shilingi 3,000. Uongo mama zangu? 3,000 mara 30 ni 90,000, kwa sababu lazima anywe chai. Jumlisha 30,000 inakuwa 120,000. Akila mchana, sema ameamua kula wali marage, ugali marage, ama ugali marage ama ngogwe, atatumia shilingi 11,000, 10,000. Nimeshapiga hesabu. Kwa mwezi ni shilingi 300,000, na hapo hatakiwi kubadilisha chakula, asio na kielele cha samaki. Mama zangu, sijui kama mnaelewa hii lugha. Mnanielewa? Je, si mko jikoni? Itakuwa 300,000. Huo ni mlo mmoja wa mchana. Mlo wa usiku 12,000 inakuwa 360,000. Kwa matumizi ya mtu mwenye mshahara wa 400,000 kwa mwezi, matumizi yake ya chakula na usafiri kwa mwezi ni shilingi 700,000, 800,000. Matumizi hayo ndio anao machinga, ndio anao mama muuza ndizi, ndio anao bodaboda. Tunaishije nchi hii? Tunaposema twendeni barabarani, hali ni ngumu. Siji kuwashawishi, ninaumia na chama chetu kinabeba wajibu wa kuwatetea. Hali ni ngumu kweli. Kule nilikotoka nilimwona mama mmoja alikuwa anauza ndizi, nikamwita jukwani. Mama na watoto wanne, kabeba karai la ndizi za shilingi 20,000. Anatembea kilomita 15 kutafuta mteja. Nyumbani asubuhi wamekunywa uji, mchana kiporo cha ugali. Mume dereva bodaboda anapata shilingi 10,000 kwa siku. Anaondoka nyumbani saa 11 alfajiri, anarudi nyumbani saa 4 usiku. Mzazi wako anahitaji msaada wako, huna uwezo kumsaidia. Wote nyie hapa, hii hali ninayoisimulia, 70% ya watu mlioko hapa mnaipitia. Mimi na uwezo wa kununua sukari kilo moja 50,000. Mchungaji Msigwa huyu ametoka Iringa, ni mfugaji na ni mkulima, anaweza akanunua sukari kilo moja 100,000. Hii kazi tunafanya ni utumishi, na nyie msipotuelewa mnatuvunja moyo sana. Nchi hii hali ni mbaya. Nenda hapa Semunge, Kilombero, wakina mama kajipanga chini, kabeba mtoto mgongoni, anauza ngogwe, anauza viazi galani 2, huku mtoto mdogo yuko mgongoni, mwingine anachezea matope. Wengine siku hizi wanakuja na majiko ya mchina, wanapikia chakula barabarani. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa sijawahi kuona machinga umri wa mama yangu. Siku hizi wanawake umri wa mama yangu ndio wanatembeza bidhaa barabarani, mayai, karanga, chupi za mtumba. Eti wewe ni shushaini unaweka bendera ya CCM kulinda kazi ya kuwa mpaka rangi viatu. Kuna kitu hakiko sawa. Angalia, eti kuna mtu anakubali kuwa tawi la CCM kwa sababu ni fundi baiskeli. Eti akiweka bendera ya Chadema watamfukuza. Ni bora wakufukuze, Mungu akafungua njia nyingine. Mimi nilikataa hela, ndugu zangu, mimi nimekataa hela nyingi zaidi ya bilioni na kuwa mbunge hapa. Mimi nimepewa hela. Huyu Duanzi aliyeibiwa kura anajua simu yake ndio ilikuwa inatumika kufanya mawasiliano. Wamenipa hela. Mimi nimefukuzwa bungeni miaka 2, deni likawa kubwa.
Hawa wanajua wenzangu hawa. Spika kanitangaza akasema nadaiwa milioni 600. Na mimi ndugu zangu niwaambie ukweli wanangu na wa mama zangu. Mimi nilimsoma Magufuli. Nikaona huyu mzee huyu unaweza ukafika baada ya miaka 5 ukasikia karopoka. Kuanzia sasa zile posho na ile kiinua mgongo cha wabunge hamtazichukua, zitakwenda kujenga mitaro Chato. Si ndio amekuacha kwenye mataa hivyo? Mimi nikaenda kuulizia, hapa kuna mkopo hapa. Upo ngapi? 300 leta. Na hapa je, upo ngapi? 100 leta. Na hapa je, wameshtuka nimekwarua zote sina hela. Angalia benki hawazioni, nyumbani hawazioni, ziko wapi? Wakasikia hasira. Ana stress tunamdai. Nikasema poa. Wakaiambia benki kaandika barua nitaka kuuza nyumba zangu. Silipwi mshahara, silipwi posho. Na magereza napelekwa. Benki wakaandika barua wataka kuuza nyumba zangu. Nikawajibu. Siwahi kujibiwa barua ya kiume toka wamekuwa benki. Mimi niliwajibu. Niliwaambia hamna shida ya kuuza nyumba yangu nyie. Msiende mahakamani kutafuta mali zangu. Tafuteni muda, siku na saa, niwatembeze, mchague. Zisipotosha tauza figo yangu, msimguse mke na watoto tu. Dada mmoja akaniambia kwenye kikao, Mheshimiwa, si ukubali aishe? Nikasema Magufuli hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama. Siwezi kushiriki hicho kikombe. Kwenye matatizo hayo, Bashiru akanitafuta na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Mheshimiwa mzee anataka kufanya kazi na wewe. Mzee gani? Magufuli hawezi kuwa kiongozi wangu huyo. Anaumiza watu, anatesa watu. Mimi nimekimbia, wakati nakimbia nchi hii nilikimbia nikiwa na deni. Nilipokamatwa Nairobi na Uhuru Kenyatta kwa maelekeo, kwa mashauriano na Magufuli, nilikuwa kama naisha, hali mbaya. Mke wangu aliniambia tunaenda wapi? Tumetoa tu shule. Nikamwambia Mungu atafungua njia mbele, twende. Ndugu zangu, Mungu amefungua njia mbele. Lile neno linasema nilikuwa mtoto na sasa mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba mkate, limenikuta mimi. Nimepata heshima kwenu, sijawasaliti. Nina heshima sasa hivi ndani ya nchi na nje ya kimataifa, na nafanya biashara kimataifa. Na mlioko hapa CCM mlikonikimbizia, nimenunua na nyumba. Ngoja leo mkafe na wivu. Ndio sababu nawaambia vijana, msiuze utu wenu. Eti mtu ni shushaini ama anakaanga samaki, anaweka bendera CCM, anasema huu ni ulinzi. Huo sio ulinzi, hiyo ni laana ya kukufanya kuwa shushaini. Ukitoka hapo unaweza ukafungua njia kubwa zaidi. Toka. Daraja mbili, nisikizeni. Ndiyo huwa mnanielewa sana sana. Maandamano yanaanzia tarehe 27 mwezi wa pili pale kwa Mrefu. Mheshimiwa Mbowe atakuwa pale kwa Mrefu. Mheshimiwa Lissu ataanzia JR. Wanashuka, tunakutana katikati. Tunanyoosha urodi. Watu wanakuwa kama ulezi. Picha inapigwa, mabango yanapigwa, Samia anaona. Usalama watamwambia wale watu leo wameandamana kwa amani, ni wengi sana. Tuwasikilize. Maisha kweli yamekuwa magumu. Tusipowasikiliza kuna siku wanaweza wakaandamana kwa shari tukaharibu nchi. Ndio maana maandamano. Msipojitokeza tukawa wachache, watatukejeli, watatudhihaki, watasema wale wameenda kusema maisha ni magumu, wanawake wanaishi maisha magumu, wanaume wanaishi maisha magumu, wananchi wameshindwa kuelewa kwa sababu nyie mnakula bata wakati mnakula utumbo wa kuku. Na tumeenda Dar es Salaam, Buguruni, Msigwa ananiambia hiyo nini?
Si utumbo wa kuku? Nikamwambia na hivyo ni vichwa. Wanakulaje? Nikamwambia wana meza. Wanakulaje? Wana meza. Ndugu zangu, nawaomba sana Arusha. Mimi nimeanza kufanya kazi hii nikiwa mdogo sana. Mnakumbuka sio? Nimeanza, nimemwona mzee Sabore pale, mzee wangu. Ndio alikuwa anatutia moyo miaka hiyo, tuko watoto kabisa. Toka 2005 tunafanya kazi hii. Nimekuwa mbunge wenu, nimeenda polisi zaidi ya mara 150. Nimekwenda magereza, nimekwenda mahakamani. Sifanyi hivi kwa sababu nataka kuwa mbunge wenu, nafanya hivi kwa sababu huu ni utumishi wa kupambana na mashetani. Vijana masela wangu wa bodaboda wanawaambia hiyo ni ajira. Mwambie Januari amweke mtoto wake hapo Makikwete. Ajira baba zao. Waongo. Hakuna waziri anaweza akamweka mtoto wake kwenye pikipiki. Hata mimi siwezi. Hata Msigwa hawezi. Hata Mbowe hawezi.
Ndugu zangu, tumeajiri vijana wengi kwenye bodaboda.
Zao vijana. Kijana anaamka saa 11 alfajiri, anakimbiza upepo. Anarudi nyumbani saa 4 usiku na shilingi 10,000. Anaenda dukani, kazi yake ya siku nzima hawezi kununua nyama kilo 1 na sukari kilo 1. Uongo. Alafu mnadanganywa. Mimi nawaambia hii kazi wamewafanya kuwa maskini, wamewafanya kuwa mafukara, na umaskini na ufukara ni laana. Mnafundishwa eti kunijenga. Sikiliza niwaambie masela wangu, sitasema uongo nipate kura, nitasema ukweli nikose kura. Ningekuwa nataka kura kwa uongo leo ningekuwa mbunge. Mheshimiwa Msigwa, karibu. Tunaomba sana ndugu zangu. Wangapi wanasema tutakutana kwenye kituo cha kuandamana? Manake nini? Mkisema mtakuja barabarani kutuvizia, tunapoanzia hakutakuwa na watu wengi. Waandishi wa habari watapiga picha, watengeneze picha Chadema Arusha yakosa watu wanaopinga maisha magumu. Tukutane wapi?